La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Asante, tunashukuru sana.
Kwako marehemu Grace Mapunda alikuwa ni mtu wa namna gani katika maisha yako?
Kwa kupitia tasnia yake, kwa jinsi ambavyo nilikuwa namuona, alikuwa ni mwigizaji mahiri. Mwigizaji mahiri, mfano wa kuigwa, na naamini ameacha alama kwenye tasnia. Ndio.
Kuna namna yote alikuwa ni mtu wa karibu yako sana katika maisha yake?
Marehemu alikuwa mtu wa karibu kwa kila mtu. Ya, na vile ambavyo alikuwa, jinsi ambavyo alikuwa anaishi na watu, kwa kweli alikuwa sio mtu wa kubagua watu. Ya, alikuwa mtu ambaye tunaweza tukamuita mama kwenye jamii. Kwa kujifunza tumejifunza mengi, ucheshi, ukarimu, kusamehe, ya, na mengineyo.
Kitu kikubwa hasa ambacho katika ucheshi na ukarimu unaenda kukienzi kipi hasa wewe hapo?
Yote, unajua kazi yetu, leo utamgusa huyu, kesho utabishana kidogo na huyu, lakini mwisho wa siku lazima msameheane, maisha yaende. That's how life is.
Wewe umesamehe kila mtu?
Yeah, of course.
Maana hapa kati ulikuwa na mgongano na mtu pengine kupitia kifo chake na namna ya maisha yake, huenda ukaenda kukienzi kile kitu.
Mimi sikuwa na mgongano na mtu, ni kwamba kuna mtu tu aliutaka nikampa, lakini kwangu mimi hapana shaka, moyo wangu mweupe kabisa.
Umeshamsamehe? Umeshamsamehe?
Moyo wangu ni mweupe. Moyo wangu mweupe kabisa.
Huna shida na mtu.
Moyo wangu mweupe kabisa.
Na hii ndio namna ambavyo tutaenda kumwenzi mama yetu kwa namna kusamehe watu.
Sina neno na mtu. Kwa kweli, kwa kweli. Ya maisha sasa hivi yamekuwa mafupi, yanayotendeka yanaogopesha, vifo vimekuwa vya hapa na pale. Though tunakumbushwa ni ibada, lakini pia si ibada tu, hii ni zaidi ya ibada kwa kweli. Naam.
Sawa, ni zaidi ya ibada. Kumekuwa kuna vifo hivi karibuni vingi sana vya wasanii. Kuna namna yote Maimartha wa Jesse amejifunza, kwa sababu hata kazi yako tunajua, ili sisi tuburudike tupate contact, kuna namna lazima utoboe puto na sindano kali ili maji yaweze kumwagika. Kuna namna watu unapata funzo pia.
Nimejifunza sana na naendelea kujifunza, na sijaanza kujifunza kupitia vifo hivi tu. Maisha na kufundisha, unajua tuna watoto, tuna majirani, tumeolewa, tuna dada zetu, mama zetu wadogo wakubwa na kadhalika, mashangazi. Kwa hiyo kwa namna hiyo tu inapotokea ukamgusa mtu pabaya, ya kupasa kurudi nyuma, na si kwangu mimi tu, naomba iwe kwa wote. Ya wote, inapotokea kabishana kidogo na mtu, rudi nyuma, tumuogope Mwenyezi Mungu, kuna leo na kesho.
Pengine kupitia huu msiba, kuna namna yote unatamani kuona mdogo wako Chino na Marioo pia wamalize tofauti zao, kwa sababu no one knows tomorrow. Yeyote katika yao huenda kesho ikawa ni zamu yake pia, kwa sababu wote nchi yetu ni moja.
Natamani sana Chino na Marioo waelewane, lakini hapo walipofikia mambo yamekuwa kama makubwa zaidi. Mambo ukijaribu kuona, kuangalia kwa undani kabisa, hata wiki iliyopita tulifanya hilo na madaktari wenzangu wa ICU. Yaani mambo yamekuwa makubwa, na tena sio kimuziki, mpaka kifamilia. Sasa ikishafika jambo la kifamilia au watu ambao mnafanya nao kazi kidogo, mambo ni makubwa. Na kwa ustaarabu wangu na hekima zangu mimi naomba niombe, though hata mimi niko tayari, lakini niombe wale watu ambao wako karibu na Chino na Marioo, jamani, hebu wapatanisha watoto. Wapatanisha. Safari ndefu.
Pengine wanabidi wajifunze kupitia vifo vya watu pia.
Kwa umri wao, lakini watakuwa tayari washajifunza, lakini lazima wapatanishwe na wao wenyewe wajishushe. Haya maisha jamani. Chino na Marioo, mpatane. Mwingine anasema Marioo anaona wivu, mwingine anasema Chino amefundishwa tu kukaa kimya asiseme lolote, ila kiukweli kwa vijana wadogo kama wale ni huzuni.
Sawa, mimi nafikiri tuishie hapa kwa sababu tupo katika lengo la msiba. Ila sumu kwenu walekeana wale.
Hapana. Huyo Marioo atakuwa nzi pale kwake, anashindwa mwekee sumu. Hamna kitu kama hicho bwana. Hamna.
Namna ya kuharibiana.
Na hata ile message Insta story ilivyoandikwa haikumaanisha hivyo. Haikumaanisha hivyo.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru sana.
Inshallah.